Unapiga kimoja tu chali na unaishia hapo, unashindwa kurudia raundi ya pili. Nisikilize vizuri, utanielewa. Iko hivi, kuna wakati ukishindwa kurudia raundi ya pili ni jambo la kawaida, sio tatizo. Kikawaida ni kwamba unaposhiriki tendo la ndoa katika raundi ya kwanza ni kwamba homoni ya testosterone huwa inakuwa imepanda. Ndipo msisimko unakuwa ni mkubwa kwenye maumbile yako ya kiume, kwa mzunguko wa damu unakuwa ni mkubwa, maumbile yanasimama. Sasa inapofikia hatua umeshamwaga, tunategemea homoni ile ya testosterone itashuka. Inaposhuka, msisimko utapotea kwenye maumbile yako ya kiume, hali ambayo itasababisha mzunguko wa damu kuwa mdogo, kwa hiyo maumbile yako yatalegea. Itataka ukae muda kidogo tena ili kuendelea na raundi ya pili. Sasa ikitokea raundi ya kwanza umeshiriki kwa muda mrefu, tuseme labda umekwenda zaidi ya dakika 30 au labda ni zaidi ya dakika 40, ni kwamba mwili umechoka. Homoni yako ya testosterone itakaposhuka itataka ukae muda mrefu ili ile homoni ije kupanda tena ili uweze kupata hisia kuendelea na raundi ya pili. Kwa hiyo kama wewe sio mvumilivu utajikuta umemaliza raundi ya kwanza, ukishamaliza ukakaa dakika 5, dakika 10, dakika 20, utajikuta unaishia hapo. Sasa ukiwa wa namna hiyo ni kwamba utajikuta unajihisi una matatizo, kumbe si tatizo, ni jambo la kawaida kwa sababu raundi ya kwanza umeshiriki kwa muda mrefu. Kwa hiyo unapotaka kujua kwamba una shida au hauna shida, lazima ujipe muda wa kutosha ili kufuatilia kwa ukaribu juu ya hali yako au performance yako ya tendo la ndoa. Ukiona hali hiyo imekuwa ikitokea mara kwa mara kwa muda mrefu, basi hiyo hali inaweza ikawa ni tatizo. Unaweza ukachukua namba kwenye bio na mimi nitakusaidia kwa ukaribu kwa kupatia ushauri na tiba sahihi zitakazokusaidia kuimarisha mfumo wako mzima na kurudi katika hali yako ya kawaida moja kwa moja. Karibu, nikutakia wakati mwema.